Na mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube ambaye anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, karibu sana katika mwendelezo wa habari ambayo inahusiana na mgogoro wa Dayosisi ya Konde, kwa maana kwamba bado kuna changamoto nyingi ambazo zinaendelea kujitokeza, kwa maana kwamba bado kuna shida, si nitumie lugha gani, kwa sababu leo ilikuwa ni siku ambayo kwa mujibu wa maelezo ambayo yameweza kutolewa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kuna watu ambao walitumwa kwa ajili ya kwenda kufunga ofisi ambazo zilikuwa zimefunguliwa na Dayosisi ya Konde, kwa maana zilizotolewa kule Tukuyu hadi usharika wa Rwanda Block T Mbeya mjini, ambapo basi kwa mujibu wa William Bembela ambaye ni katibu wa Dayosisi ya Konde amesema wanatakiwa kufunga ofisi zile, lakini kilichotokea ni kwamba baada ya kufika pale imeshindikana, ofisi hazijafungwa, watu walikuwepo wengi, walikuwa vurumai hapa na pale. Mwisho wa siku wale watu ambao walikuwa wametumwa au kampuni ya udalili ambayo imetumwa kwa ajili ya kuweza kufunga ofisi ikawa ngumu kufungwa kwa sababu ya watu ambao walikuwepo mahali pale, lakini pia kulikuwa ni vute ni kuvute, ikashindikana. Mtazamaji wangu, najua utakuwa unajiuliza sasa kinafuata nini? Mimi na wewe hatujui, lakini tusubiri kipi kitaendelea tena mara baada ya zoezi la leo kushindikana kuweza kufunga ofisi hizi ambazo basi zilifungula. Pia kuna mengi yamejificha nyuma ya pazia, tutaweza tu kuyafahamu kupitia channel yangu ya YouTube. Naomba tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment ili usipitwe na chochote, na uwe wa kwanza kabisa upate notification uweze kufahamu kila ambacho kinajiri. Sasa katika tukio hili ambalo limeweza kutokea, lakini pia kama unavyoona hii video inaonyesha kwamba tayari wamebadilisha jina la kanisa. Unajua makanisa ya KKKT utaona tu kwamba kanisa la KKKT Usharika wa Rwanda Dayosisi ya Konde, lakini kwa sasa hivi inasomeka Kanisa Kuu la Kilutheri Rwanda. Kwa hiyo limebadilishwa tayari jina la kanisa, linaitwa Kanisa Kuu la Kilutheri Rwanda. Kama ambavyo unaona video inatembea hapa inaonyesha kwamba Kanisa Kuu la Kilutheri Rwanda tayari limebadilishwa jina kutoka Kanisa la KKKT Usharika wa Rwanda Dayosisi ya Konde. Sasa hivi inasomeka Kanisa Kuu la Kilutheri au Kilutheri Rwanda. Sasa mtazamaji, mimi naye tujui kwa nini limebadilishwa. Tutaweza kufahamu mambo mengi zaidi. Mimi naitwa Manyanya Zakaria, naomba usisahau kusubscribe, like, share na comment. Ubarikiwe na Bwana.